Habari za mchana, salamu alaikum. Once again, Young Africans are pleased to share with you innovations taking place in the club to enable us to escalate to even higher standards. I don't want to take anything away from this wonderful surprise we have for you, so I would immediately like to call upon the president of Young Africans Football Club, Sports Club, Engineer Hersi Ali Said.
Habari za mchana wanahabari, wale ambao mko hapa mkiwa mnarusha matangazo haya moja kwa moja, lakini pia kupitia Azam TV ambayo nao pia wako live kwa ajili ya kurusha mkutano huu wa wanahabari. Kama alivyoeleza mtendaji wetu mkuu, leo tunakutana hapa kwa ajili ya tukio moja kubwa na tukio la kiteknolojia ambalo klabu ya Young Africans inakwenda kuchukua hatamu. Pembeni yangu kushoto kwangu kuna wageni wawili. Wageni hawa wanatoka kwenye taifa la Uholanzi na wamekuja hapa wakiwa wanaiwakilisha kampuni kubwa ya teknolojia inayoitwa Black Belt ambayo ina makazi yake makuu katika mji wa Rotterdam katika nchi ya Uholanzi. Na kampuni hii ya Black Belt inakwenda kuingia makubaliano na klabu ya Young Africans katika kuongeza utimamu na utayari wa kiteknolojia. Wote tunafahamu dunia ya sasa inakwenda kwenye teknolojia, na teknolojia imekuwa ni kifaa muhimu sana cha kufanya analysis, cha kufanya mapinduzi ya kidigital, lakini pia kitu ambacho kinaweza kupa mafanikio yanayotokana na informations ambazo unazikusanya, na teknolojia hiyo ikakupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ambazo sasa kama klabu tunataka kuziendea. Kiufupi, klabu ya Young Africans inakwenda kuingia makubaliano ya kutengeneza AI, artificial intelligence ya kwanza kwa ajili ya idara ya football katika ukanda wetu wa Afrika. Kampuni ya Black Belt ni kampuni ambayo imejiestablish vizuri katika nchi ya Uholanzi na imeweza kutengeneza AI solution kwa football katika ukanda wa Ulaya, na moja katika timu ambazo zinanufaika nayo ni timu ya Feyenoord ambayo iko nchini Holandi, na yenyewe imenufaika na mfumo huu wa AI ambao umetengenezwa kwa ajili ya kufanya recording za information za wachezaji kwenye performance zao, kwenye fitness zao, lakini pia kwenye taarifa za kiafya na vitu kama hivyo, kitu ambacho katika ukanda wetu wa Afrika tunakipoteza sana. Na mwisho wa siku AI inaweza kupelekea kujua performance ya mchezaji, ushiriki wake katika mechi, mchango wake katika mechi, aidha ni kwa kiwango kikubwa, kiwango cha kati au kiwango cha chini, na huenda pia ikaweza kuestablish information zitakazoweza kutusaidia kufanya maamuzi kama klabu, whether kuendelea kupata huduma ya mchezaji au huyu mchezaji anapotaka kuuzwa kuweza kufikia thamani ya kujua mchezaji huyo ana thamani gani. Na AI ndiyo dunia inakuelekea, na sisi kama Afrika kama hatutakwenda kwenye hiyo kasi ya wenzetu ambao wanaenda nayo, namaanisha Europe, tutafika mahali tutaacha nyuma sana, na tukiacha nyuma there is no comeback, tutakuwa bado tuko nyuma mno. Kwa klabu ya Young Africans inakwenda leo kuingia makubaliano ya kudevelop AI kwa ajili